Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kazi ya dawa hii ni safari ya tatu leo tumekuja katika shughuli ya dawa. Hapa nyuma yangu mnapoona hapa, huu ni mlima Mount Kenya. Alafu tumekuja katika kiwanda hichi cha kokoto ambacho kiko hapa sehemu za Kiganjo, na ndio tunaingia sasa kuelekea huko ili tuangalie kokoto na tuweze kutoka na mzigo wetu. Kwa hiyo inshallah tunatawapatia mengi zaidi tukiingia ndani baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah.
Naam, hapa mnavyoona huu ni mlima Mount Kenya. Ni sehemu karibu sana na vile vile ni sehemu baridi baridi, na pia ni sehemu ambayo iko na rutuba. Iwapo ungependa kutembea maeneo haya, basi ni maeneo mazuri tu. Ustadh Yusuf nafikiri unamwona hapo akikagua kokoto, na huyo ndiye Ramadhan. Hapa bila shaka Ustadh Yusuf, hapa ilibidi tufike pale kwa sababu ya kuangalia ubora wa bidhaa ambazo tunanunua.
Naam.
Unasemaje Bwana Yusuf? Kwa sababu
Kusema kweli ndugu yangu Ramadhani, ili ukitaka kitu kizuri lazima ufike mahali kinakotoka, la sivyo unaweza ukachezwa ukaletewa vitu visivyofaa.
naam, ndio. Hasa unajua kuna watu, hatusemi kwamba hawa ni wabaya, lakini ni vizuri kwa sababu wakati mwingine mtu anapokupa amana ni vizuri kuwajibika ipasavyo. Ndio hata ukiuliza swali unaweza ukalijibu, kwa sababu ukiuliza kokoto inatoka wapi, umepima na nini, vitu mambo hayo yote ni lazima uhakikishe kwamba umeweza kuhakikisha kwamba yamefanyika.
Naam, unajua siku zote ukweli hudumu, ukweli utabakia ni ukweli.
Naam, naam,
Sasa kwanza kilichofanya si tufike huku ni kujua kwanza hizi vitu hutoka wapi, maana sio kila siku tu unaletewa.
ndio, naam, naam,
Sasa siku ingine mtu akikwambia bwana nakuletea kama ni kokoto, kama ni mchanga, kama ni mawe, unatoka umbali kiasi gani?
naam, naam,
Unaona eh? Kwa sababu mtu anaweza kuja kukutisha gharama kubwa, kumbe anachukua tu hapa kando kando hapa.
naam, ndio,
Lakini kwa vile tumefika mpaka hapa tumeona ni mbali, si karibu.
naam, naam,
Kwa hiyo hata kile kiwango akishakuitisha utajua kwamba hichi kiwango bwana kinalingana na ule umbali wa ile safari na ubora wa bidhaa ile ambayo ameleta.
ni kweli,
Kwa hiyo bwana, hapa lazima tuonyeshe ule ukweli na uwazi, ili wale ambao wanatoa sadaka zao na wao waone kwamba kumbe kazi inafanyika na hawa ndugu wanafanya kazi kibilahi.
naam, naam, ni kweli.
Tumejitolea kwa ajili ya kuwaonyesha ubora wa kazi tunaoifanya.
Mimi wallahi nilikuwa sikuwa yani naweza kuamini kwamba Waislamu wangeitikia wito kama walivyofanya, na alhamdulillah sisi tunaombea wale wote ambao wameweza kuchangia na wanaoendelea kuchangia, maana bado safari ni ndefu, lakini pale tumefikia alhamdulillah tunaenda vizuri, na simu zenu mnazotupigia tunashukuru sana kwa kuwa mnatujali na kutaka kujua shughuli yetu inafikia wapi. Kwa hivyo kwa leo kama mnavyoona kwenye video ni kwamba tumeweza kununua kokoto, na leo tumenunua tani 24 ambazo zimemwagwa.
Naam,
Hii ambayo inapakiwa hapa kwanza ni gari la kwanza, na mwisho mwisho wa video utaona mpaka usiku ilibidi gari la pili limefika usiku, ama safari ya pili ilikuwa ni usiku na kulikuwa na giza, na alhamdulillah kokoto ni ile ile tena, ubora wake ni wa hali ya juu, na kama unavyoona hapo kwenye video ni kwamba ni tumekwenda kule kwenyewe kwenye mashini, na ni kokoto nzuri alhamdulillah. Maana ukitaka kufanya, kwa mfano tunajenga nyumba ni ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni mzuri na anataka vitu vizuri, sio ujanja na mambo mengine kama hayo, labda watu wamezoea kudanganywa na nini, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu wametuaminia jambo hili, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kulikamilisha kwa njia ya amani na salama.
naam, naam, naam. Amin, amin. Tena Bwana atupe subira ya hali ya juu na kuonyesha kwamba yani uvumilivu na kuamini ni jambo, ni vitu viwili vizito sana, na kwa sababu tushajitolea kwamba hii kazi tutaifanya, na wale ambao pia naye wamejitolea na wao wakasema hawa ndugu zetu lazima tushike bega kwa bega tufanye kazi pamoja na wao.
Naam, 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 naam,
Kwa hiyo lazima Tutenge muda wetu na tuache vitu zingine. Kazi ya dawa inaendelea na kazi hii ingine inaendelea. Sio kwamba tusomesha dawa, dawa bado tunaendelea.
Dawa inaendelea Sheikh, na kuna watu wanauliza dawa inaendelea, ndio inaendelea.
Unaona eh? Naam.
Ni kweli, na kuna baadhi ya Waislamu pia wanasema mimi natuma mchango wangu na ugawa mara mbili, ningependelea kiwango fulani kiende upande wa ujenzi wa msikiti na vile vile kidogo kwa ajili ya mafuta yenu ya kwenda kwenye dawa. Na tunashukuru kwa kuwa Waislamu wanatuamini na wanatuelewa vizuri sana kwamba dawa si usema ni popote wakati wowote hadi siku ile Mwenyezi Mungu atakapotaka. Kwa hivyo sisi iwe ni wapi ama wapi, kazi yetu ya dawa inaendelea tu.
Naam, naam. Tuko tayari sisi. Tuko tayari kwenda mahali popote wakati wowote na saa yoyote.
Naam.
Bora ni kazi ya dawa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hii yote ni moja majukumu dawa, isipokuwa imegawanyika mara mbili.
Naam.
Huu ujenzi ni dawa bado tunafanya, na ile ya kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu pia ni dawa bado tunafanya, ili nyumba ya Mwenyezi Mungu itakapokuwa kamili kuwepo na watu wa kuingia mle ndani.
Ndio. Naam. Ndio. Kwa mfano sehemu hizi za Ukikuyuni tukiweza kujenga misikiti hata kama ni 200, sisi tutakuwa na furaha sana, kwa sababu Wakikuyu wako nyuma sana upande wa dini.
Naam. Naam.
Wengi hawajui Uislamu, na wale ambao ni Waislamu pia hawako katika njia ambayo ni ile ambayo ni katika Sunna.
Naam.
Wengi wako katika milengo mingine tofauti kabisa. Kwa hivyo hapo kama unavyoona ndugu zangu, kama mnavyoona hapa ni katika kulipia. Ni wakati tulikuwa tunavuka katika reli ambayo inatoka Nairobi kuelekea Nanyuki, na Ustadh Yusuf yeye ndiye ambaye anakuwa ndiye treasurer wa taasisi yetu ya Straight Path Association.
Nipatie hiyo namba yako hiyo.
Naam.
0722 600
Kwa hivyo hapo ni katika shughuli ya kulipia kokoto kwa manispaa ama kwa kaunti ya Nyeri.
533.
Ni lazima mkinunua mzigo lazima tena mlipie kwenye kaunti, maana kila mzigo una malipo yake.
Inaleta tu, kuna message inaleta imerudisha namba. Basi, si unaona hiyo? Do you want to pay 500 to county government? Sasa ni pin yako ya M-Pesa unaweka, unaniambia okay. Hivyo tu. Okay. Hivyo tu. Toa receipt.
Weka pin number
Wafanya hivyo.
yako nayo imeleta.
Basi imeleta.
Sawa,
Imejionyesha tena. Haya, fanya tu hivyo.
Si ulipe tu ama lipa.
Alipe tu. Tayari imeenda. Unaona sasa? Unaona sasa hapa imeonyesha imelipa. So wacha tuandike atakuja kuchukua. Si ndio? So hiyo receipt uende naye, Idi atakuja naye.
Okay, akichukua nini?
Akichukua mzigo. Taandika na kalamu.
Okay.
So nitampatia hii.
Naam, sasa hapa ni tumeweza kufika katika eneo husika ambayo eneo ambalo kokoto itaweza kuwekwa kwa mara ya kwanza, kisha tuweze kusubiri gari la pili, na inshallah tutakuwa tumebakisha upande wa mchanga, na alhamdulillah vile vile pia tumepata neema upande wa mchanga. Inshallah tutakuwa ni wenye kushughulikia. Kuna ndugu zetu wameahidi kwamba wataweza kutabaruk katika hili, na kama tulivyosema Ustadh Yusuf ni kwamba hata ndugu zetu ambao wana uwezo mdogo, labda mtu angependa hata kutuma shilingi 10, ile nambari ya till number ya Straight Path Association iko wazi kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Pia unaweza ukalipia hata kama shilingi 10 kila siku mpaka tumalize, na sio tukimaliza tu labda shughuli ya kujenga msikiti tena Waislamu waondoke.
Naam, unajua wewe wanaweza wakaona sasa msikiti tushajenga, basi ndio hapo mambo yameishia hapo.
Naam. Hapana, dawa inaendelea, na huwa ni vile hatupendi kuomba, lakini wallahi kuna mitihani mingi ukichunguza kwenye shughuli zetu.
Endelea. Naam.
Sana sana sisi tulijitolea kutembea katika sehemu ambazo Uislamu haujawahi kupenya, Vijijini hasa, na ni sehemu ambazo ni hali ni ngumu, mazingira ni magumu.
Naam.
Kwa hivyo unapotukumbuka kwenye dua zako na vile vile ukarusha uwezo kidogo, basi unasaidia pakubwa sana Uislamu kusambaa na kueleweka vizuri, maana sisi ni wama alaina ila albalagul mubin.
Naam, kwa sababu unajua tena katika safari zetu gari itareje mafuta, vyombo pia huwa vinachomeka saa zingine, unaenda tena kutafuta mafundi kule ndani ndani.
Naam, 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 ndio, naam.
Sasa hizo vitu hizo ni changamoto katika dawa. Unaona?
Alafu unaona hata wakati tunatembea tunatumia generator.
Naam. Ndio.
Generator inatumia mafuta, zile microphone ambazo tunatumia huwa zinatumia betri na bado twala
Tumia betri. Naam. Bwana, hata saa ingine mahali pa kulala pia.
inakuwa ni shida.
Maana unaenda utaomba kwa nani kwanza wakati huu hata hamna msikiti, hamna nini.
Naam,
Itabidi mjitahidi sana ili muweze kutafuta hata sehemu ya kulala, ndio kesho muendelee na kazi ya kumtangaza Allah na mtume wake
naam. Kwa hivyo hapo, huyo ni Ustadh Yusuf, unamwona hapo anasubiri gari iliweze kufika kuleta kokoto raundi ya pili, na alhamdulillah muda si mrefu utaweza kuona kokoto kwa mara ya pili. Gari linafika hapo raundi ya pili na kuweza kumwaga kokoto, na kama tulivyoahidi, hata kama ni giza, lakini kazi iendelee na tuweze kuona kwamba tunafanikisha malengo ambayo tuliweza kuwaambia Waislamu, na bila shaka unajionea mwenyewe. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri ndugu zetu ambao wameweza kuchangia. Mwenyezi Mungu aingize katika pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la